Clip ikimuonyesha namna ambavyo anacheza pale KMC Complex.
Yeah, I think watu wengi wana question kwenye clip ambayo imepostiwa na Yanga leo.
Ndio.
Wanaonekana wachezaji wa Yanga ambao wengi wameondoka kwenye timu. Kwa mfano mtu kama Khalid Aucho ameonekana kwenye zile clip. Clatous Chota Chama, Mudathir ambaye sasa hivi yupo kwenye timu ya taifa.
Mudathiri ambaye yuko national team sasa.
Ile clip ya Dumbia sio ya leo. Kwa watu wengi ambao hawafahamu ni kwamba Dumbia Young Africans alikuwepo tangu msimu uliopita na aliingia kwenye team I think ni around mwezi Mei kuitafuta mwezi June kuelekea zile mechi za mwishoni mwishoni mwa ligi. Dumbia alikuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans na alishaanza kutrain na wachezaji wenzie, na Hamdi Miloud alishaanza kumuintegrate taratibu kwenye kikosi cha Young Africans. Na kuna muda ulikuwa ukiangalia kwenye hizo sessions za mazoezi, Dumbia kuna muda alikuwa anatumika kama as number 8 kwenye zile mechi zao za kirafiki alizokuwa anacheza, kuna muda alikuwa anatumika as number 10. Kwa hiyo tayari ni mchezaji ambaye alishakuwepo kwenye mazingira ya Young Africans tangu msimu uliopita. Kwa hiyo kumuona Dumbia kwenye clip ya leo yupo mkabala na wachezaji ambao wengine wapo timu ya taifa, wengine wameisha pewa mkono wa kwaheri. Ile clip watu wanatakiwa kujua tu sio clip ya leo, ni clip ya muda mrefu kidogo ambayo Dumbia alikwisha kuwepo kwenye mazingira ya timu.
Kwa hiyo kama ni muda mrefu, kwa maana wachezaji wanaweza kawa wamesajiliwa muda mwingi, sasa hivi ndio muda wanawatambulisha tu, lakini sio hawajawasajili hivi sasa, kwa maana hawajawapa mikataba hivi sasa.
Yeah. Kwa Dumbia peke yake ndio iko hivyo, lakini wengine wengi ni wachezaji wapya sababu Dumbia hakuwa na timu.
Na okay. Maana nilikuwa nauliza sababu kuna wakati unasikia kahusishwa huku kaenda huku kaibiwa. Sasa anaibiwaje wakati alikuwa kwenye kikosi tangu msimu haujaisha?
Dumbia yeye alishakuwepo na kwa sababu alikuwa hana timu kwa muda ule, kwa ilikuwa ni rahisi kwake kusafiri kutoka alipokuwa kuja kwenye kambi ya Young Africans na kuanza kutrain na timu moja kwa moja. Na I think imekuwa ni utaratibu ambao Young Africans amekuwa akiufanya kwenye siku za hivi karibuni. Tunakumbuka pia hata msimu uliopita wakati wanamsajili Prince Mpumelelo Dube, ilikuwa kwenye mazingira haya. Dube wakati ameshatangaza kuondoka Azam kwa vificho sana, lakini ukiachana tu na sisi makachero tulikuwa tunajua hili, tulikuwa tunamuona Dube ya Vic Town. Alikuwa na train na team. Dube ametrain na Yanga kwa zaidi ya miezi 6. Alikuwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo atakuja kumuona Dube kwenye anatambulishwa, tulikuwa tunafahamu kabisa Dube atacheza Yanga msimu unaofuata. Kwa hiyo hata kwa Dumbia it's the same thing. Ndio maana mimi moja kati ya sajili ambazo nishazitangaza hapa muda mrefu sana ilikuwa ni sajili ya Dumbia, sababu nishajua ni mchezaji ambaye yupo kwenye mazingira ya Young Africans, na kwa bahati mbaya sana bila watu kujua, Dumbia ashai kuonekana kwenye mechi ya Yanga. Ile mechi sikumbuki ni mechi gani, lakini Diarra hakudaka kwenye ile mechi.
Ndio.
Dumbia alikuwa jukwani, alikuwa amekaa pembeni ya Djigui Diarra. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alishakuwepo kwenye mazingira ya hii timu. Hawa wengine wengi ni wapya. Kwa mfano Celestine ametoka kwao huko Ivory Coast akiwa na klabu ya ASEC, amekuja sasa hivi nchini. Ukiangalia Andy Boyeli alikuwa Sekhukhune United, amejiunga na timu kwenye dirisha hili. Kwa hiyo hawa hawakuwepo kwenye mazingira ya Young Africans, lakini Dumbia yeye alishakuwepo. Kwa hiyo wale ambao wameiona clip yake leo kwa mara ya kwanza na wameshtuka kwamba imekuwaje huyu mchezaji yupo na kina Ucho, labda Ucho bado hajaondoka, Machama bado hajaondoka. Hapana, huyu ni mchezaji ambaye alishakuwepo kwenye timu ya Young Africans tangu msimu uliopita kuelekea mwishoni, na ile clip iliyopostiwa ni clip ya muda mrefu.
Sawa, ni kuhusiana na Mohamed Dumbia na kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika kikosi cha Yanga, lakini huko mitandaoni tangu kumekucha, naweza nikasema watu wanatupeshiana maneno kuhusiana na Elie Mpanzu ambaye ni nyota wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo ulitueleza ndani ya Kipenga Extra. Lakini pia hivi sasa mambo bado yanaendelea kutupishiana, wengine wakisema kwa maana wao hawana mpango nao, lakini wangeweza kutoa hizo milioni 300 ili aende akavunje mkataba. Lakini pia upande wa Simba pia wanasema kwa maana mmewaaminisha watu, mlikuwa mnamhitaji nyota, bado tuko naye, haya msajilini. Yamekuwa ni mambo ya namna hiyo. Pengine kipi ni kipi kwenye saga za namna hii tunaziona sana hapa katika ligi ya Tanzania, pengine ndio mpango wa kuwathaminisha wachezaji sokoni kwa propaganda kama hizi ambazo zinaendelea.
Yeah, kwanza ni wape watu situation ambayo inamkuta ama ilimkuta mchezaji Elie Mpanzu.
Ndio.
Mpanzu wakati anasajiliwa na Simba Sports Club alikuwa ni mchezaji mwenye malengo ya kucheza nje ya mipaka ya bara la Afrika. Nakumbuka alikuwa ametoka KRC Genk muda ule kufanya majaribio, lakini ikashindikana. Kwa hiyo akawa amerudi barani Afrika kwenye mpango wa kwamba muda wowote ule apate timu kwenda tena nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo hata kwenye vipengele ambavyo aliingia na Simba Sports Club, moja kati ya kipengele very risky ilikuwa ni release clause ya Elie Mpanzu. Na release clause ama buyout clause unaweza ukaitem hivyo, ilikuwa ina thamani ya milioni 300 peke yake. Fedha ambayo Vigogo wa Tanzania huwa wanatumia kusajili wachezaji wazawa wa ndani, ndio iliyokuwa buyout clause ama release clause kwenye mkataba wa Elie Mpanzu. Kwa hiyo ikaja timu kutoka Dar es Salaam ikawa willing kumlipa Elie Mpanzu hiyo milioni 300 aende akavunje mkataba wake ama akaununue mkataba wake na Simba Sports Club, halafu wamuongezee tena milioni 200, it was around 250 ya yeye mwenyewe sasa kuendeleza maisha yake. Yani wampe almost milioni 550 kwenye kile kipengele cha milioni 300 ambacho anatakiwa kwenda kuwalipa Simba Sports Club. Kwa sababu kilichokuwa kimebaki mezani ni Elie Mpanzu yeye binafsi atakuwa willing kufanya hiyo move kutoka Simba kwenda kwenye hiyo timu ambayo ilikuwa inamhitaji. Kwa hiyo kilichokuwa kimekaa pale, Elie Mpanzu baada ya kushauriana na mawakala wake, baada ya kuja kushauriana mpaka na viongozi wa Simba Sports Club, kilichokuja kuwa makubaliano ni kwamba Elie Mpanzu aendelee kuitumikia Simba Sports Club, lakini kwenye mkataba aliyosaini Elie Mpanzu msimu uliopita, msimu huu kutakuwa kuna ongezeko la almost 25% ya mshahara wake. Kwa hiyo hiyo ndio faida ambayo Elie Mpanzu akawa ameipata, kwamba ataendelea kucheza Simba Sports Club, lakini ataongezewa mshahara wake tofauti na mshahara ambao alikuwa analipa msimu uliopita. Lakini kwa kitu kingine ambacho tunaweza tukikiweka hapa, Elie Mpanzu bado ni mchezaji wa Simba kwa almost mkataba wa mwaka mmoja na nusu mwingine ambao utatamatika, I think ni msimu unaofuata katikati kule, msimu ule unaokuja katikati kule, around January ndio mkataba wa Elie Mpanzu utatamatika na Simba Sports Club. Kwa hiyo baada ya Elie Mpanzu kukubaliana na Simba Sports Club kwenye hiyo issue ya ongezeko la mshahara wake, basi Mpanzu amefanya move na jana I think alifunga safari ya kutoka nchini Kongo alikokuwa na ameelekea Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kujiunga na kambi ya Simba Sports Club, na muda wowote kutoka sasa tutamwona Mpanzu akianza kutrain na wenzie. Tukirudi kwenye swali lako la kuthaminisha ama propaganda za mawakala wengi, hii ndio imekuwa namna ya wao kutengeneza fedha nyingi sana juu ya wachezaji wao. Muda kama huu Mpanzu ni bidhaa inayojiuza. Kwa performance aliyoionyesha msimu uliopita, hakuna timu ambayo ingetamani ama isingetamani kuwa na mchezaji kama Elie Mpanzu. Kwa hiyo mawakala kuna namna huwa wanajua namna ya kuchezesha hizi moves, kusimama katikati, kuwapiganisha watu ambao wanamhitaji huyo mchezaji wao ili kuikuza thamani ya mchezaji wao. Kwa hiyo hata kwenye hili la Elie Mpanzu, sababu kwa bahati mbaya sana mkataba ni siri ya baina ya aliyesign na aliyesainisha. Kwa hiyo wanaotakiwa kujua issue za mkataba ni between Wastara na East Africa Radio, lakini Wakanda hatakiwi kujua mkataba wa Wastara, lakini huyu Wastara na msimamizi wake. Wakanda FM inamhitaji Wastara. Kwa hiyo kinachotakiwa pale, wakala anakuja ananiambia, bwana, kuna kipengele cha kumtoa Wastara pale, ongeza kiasi fulani, Wastara atakuja kwako. Kwa hiyo mimi the more nitapanda dau kwako, ndio natumika hiyo leverage kwamba jamani, amekuja hapa Wakanda anamhitaji Wastara, mshahara wake uongezeke, wewe Wastara unazidi kupata faida kwenye ongezeko la mshahara wako. Mwisho wa siku unakuja kujikuta kwamba hiyo move aliyoichezesha wakala hapo imefanikiwa. Na hii sio barani Afrika tu, tumeona hata kwa Nottingham Forest na Tottenham Hotspur. Nottingham na mchezaji Gibbs White waliingia mkataba ambao katikati ulikuwa na release clause ya milioni 60, euro milioni 60, jambo ambalo hakukuwa na mtu mwingine zaidi ya pande hizo mbili tu, Nottingham na mchezaji ambao walikuwa wanajua. Lakini out of the blue amekuja Tottenham akapeleka milioni 60 Nottingham Forest, akaambia mimi na ununua mkataba wa mchezaji wako na mtaka Gibbs White naondoka naye. Nottingham wakashtuka kwamba he, wewe umejuaje kama kuna kipengele cha aina hii kwenye mkataba baina ya sisi na mchezaji?
Ndio.
Deal likafa pale. Nottingham wakasema Tottenham, mkiendelea kutaka kumsajili mchezaji wetu tunawapeleka FIFA. Tottenham amejivuta, amerudi nyuma. Kilichobaki pale ni Nottingham Forest wamerudi mezani na Gibbs White wamemuongezea mkataba. I think hata ile release clause pia itakuwa imeongezeka sasa hivi, kwa sababu tayari klabu nyingine zilikuwa zishaanza kujua kwamba hapa kumbe release clause ni milioni 60 tu na Gibbs White ni bidhaa inayojiuza. Kwa hiyo kama wasingemboreshia mkataba, automatically kuna klabu nyingine ingeenda ingetaka kumsajili tena Gibbs White kwa thamani ile ile ambayo Tottenham alikuwa ameiweka mezani. Kwa hiyo Nottingham wameshtuka hiyo, akaamua okay, tunaenda kufanya maboresho. Ni moves ambazo huwa zinafanywa na mawakala sana sana kuhakikisha kwamba baadhi ya wachezaji wao wanaowasimamia wanatengeneza tension ambayo tension hiyo mwisho wa siku inakuja kuresult wao kupata matokeo. Lakini kuna baadhi ya moves ambazo ni timu zenyewe zimekuwa zikitengeneza hizo saga, huwa hazipo, lakini unajikuta.